Zaburi 31 mstari wa 14 mpaka mstari wa 18. Tumefika ndugu zangu, tunaweza kusoma kanisa zima. 17 ningetaka muurudie vizuri kwa nguvu zaidi. Tena 18, 17 mpaka 18. Sema katika jina la Yesu. Hayo ndiyo maombi yangu leo. Sema amen. Darasa langu leo, nyakati zangu zimo mikononi mwako. Ndiyo darasa langu leo. Nyakati zangu zimo mikononi mwako. Mstari wa 15 ndio tunapata ujumbe wetu leo. Nyakati zangu zimo mikononi mwako. Tuseme wote, nyakati zangu zimo mikononi mwako. Tena darasa letu la leo ni nini? That's correct. Somo hili tutaligawa katika vipengele vitatu vifuatavyo. Kipengele cha kwanza, maana ya nyakati zangu katika mikono ya Mungu. Maana ya nyakati zangu katika mikono ya Mungu ama mikono ya Bwana, wewe utakavyopenda, sio vibaya. Kipengele cha pili, mifano ya uweza wa Mungu katika nyakati za watu mbalimbali. Mifano ya uweza wa Mungu katika nyakati za watu mbalimbali. Tatu, nyakati zangu ziko ama zimo mikononi mwako. Nyakati zangu zimo mikononi mwako. Nyakati zangu Zimo mikononi mwako. Hebu mwambie Mungu hiyo sentensi. Sijasikia. Tena. Mwambie kwa nguvu. Alafu ukisema hiyo sentensi, sema na ifuatayo: lakini mimi nakutumaini wewe Bwana. Sema, lakini mimi nakutumaini wewe Bwana. Nyakati zangu zimo mikononi mwako. Wangapi hayo maneno ni kweli kwa maisha yako? Pigie Bwana makofi ya shangwe. Kwa hiyo darasa letu litakuwa na vipengele hivyo vitatu. Cha kwanza na that's correct. Cha pili, mifano ya uwezo wa Mungu katika nyakati za watu mbalimbali. Sehemu ya tatu, nyakati zangu ziko mikononi mwako. Ndio darasa letu leo. Kama Mungu atanisaidia, nafikiria kuwa taratibu sana leo ili niweze kuleta kweli ya Mungu kwenye maisha yako. Kwa hiyo katika darasa langu hili naanza na utangulizi wa somo langu, introduction. Zaburi hii tuliyoisoma kama tulivyojifunza Jumapili iliyopita, mwandishi ni Daudi, Mfalme Daudi. Na kwa sababu mambo mengi niliwaambia Jumapili iliyopita kuhusiana na Zaburi, sitatamani leo kuyarudia sana. Lakini ninachotaka ufahamu ni kwamba ni muhimu kufahamu kuwa duniani, hasa Afrika, sio kila mtu anaweza kufurahia mafanikio yako. Nitarudia sentensi hiyo. Ni muhimu kufahamu kuwa hapa duniani, hasa Afrika, sio kila mtu anaweza kufurahia mafanikio yako. Sentensi hiyo kweli sio kweli? Na nimeweka mahususi Afrika. Mazungumzo ya watu wengi kuhusu wewe au mimi hufanyika zaidi pale tunapokuwa Moyoni mwako. Mazungumzo ya watu wengi kuhusu wewe au mimi hufanyika zaidi pale tunapokuwa tumeharibu ama tumeharibikiwa. Hayo ndio watu wengi hupenda kuyazungumzia na kuyapa kipaumbele na kuyafurahia zaidi kuliko tunapokuwa na mafanikio. Nasikia sentensi? Unapokuwa na mafanikio, watu wengi wasingependa kukuzungumzia, ila unapokuwa umeharibu, wewe uliyefanikiwa ama umeharibikiwa, hapo watu wengi ndio wanapenda kukuzungumzia, na mambo kama hayo ndio wanayapa kipaumbele, ndio topic top of the day. Nasikia tulisema sisi kama tunaangalia tu kiko wapi, mbio za sakafuni huishia ukingoni, au methali hizo za Kiswahili. Watazungumzia kuharibikiwa kwako ama kuharibu kwako kwa nguvu zaidi kuliko mafanikio yako. Na kama wako watu katika nafasi ambayo wanaweza kukuhakikishia kuwa watakuharibia mafanikio yako, wako tayari kukuhakikishia kuwa watakuharibia hayo mafanikio yako. Narudia hiyo sentensi. Wako watu katika nafasi ambayo wanaweza kuhakikisha kuwa wanaharibu mafanikio yako, wako tayari kuhakikisha ya kuwa wanakuharibia. Uje kukutana na mtu anakuambia mimi mpaka nikuharibie. Anasema nitafanya kitu mimi hapa mpaka nikuharibie. Hiyo ni biashara yako unajivunia nayo, nitahakikisha na kuharibia. Unajivunia wewe mume wako, nitahakikisha mimi na kuharibia. Hamja kusikia hizo sentensi za watu? Zipo hamna? Mnafikiri wanatania? Wanamaanisha. Na pengine wengine wanakasirika kabisa wanapotoa hizo sentensi kuhusu wewe. Nitahakikisha na kukomesha, nitahakikisha utoe. Hizo sentensi za hasira zinaonyesha jinsi ambavyo mawazo yao yako kuhusu wewe.
Watu kama hao wanaitwa kwa Kiingereza destiny killers. Destiny killers, kwa Kiswahili kizuri, waua hatima ama wauaji wa hatima ama wauaji wa ndoto. Watu ambao hawafurahi kuona unafanikiwa. Na hawa watu ni wengi sana duniani ambao hawafurahi kuona wewe unafanikiwa. Nimesema wako wachache, nimesema wako wachache. Hawa ni kundi kubwa la watu kuliko wale wanaotaka ufanikiwe, wale wanaotaka wewe uharibikiwe, wanaofurahia uharibifu wa maisha yako ni wengi kuliko wale wanaotaka wewe ufanikiwe. Na hii ni kawaida tu. Kwa nini? Kwa sababu wanadamu wana tabia ya wivu, na hawawezi kufurahia mafanikio yako. Kwa nini? Kwa sababu wanadamu wana tabia ya nini? Ya wivu, na hawawezi kufurahia nini? Mafanikio yako. Watu wengi sana watafurahi sana sisi sote tukiwa sawa, tukiwa chini tuwe wote chini. Watu wengi watafurahishwa sana na jambo hilo, na watu wengi huwa wanalifurahia sana jambo hilo. Utasikia amemtaka na kusema sisi sote hapa ni maskini. Inampa faraja kwa watu wengi kuwa sawa. Na ndio maana unaonaga umeme ukikatika nyumbani kwako hautulii mpaka uangalie na kwa jirani yako, kwamba kwangu umekatika na kwa jirani yangu nako. Nyinyi mnajua mnafanya hayo kila siku, uongo? Ukiona kwa jirani yako unawaka, moyo wako unaridhika, sio kweli? Unasema mbona hapo kwangu umekatika, mbona jirani yangu tumevuta naye nguzo moja umeme unawaka. Na TANESCO nao wana vituko, kuna saa unakatika kwako unawaka kwa jirani. Saa ingine wao wanafanya hivyo hivyo kuangalia mioyo ya watu, Hazifiki pale. Wanasema utoboi. Na hawa wanaweza kuwa ni watu ambao wanatumiwa na shetani wakiwa wanajua ama hawajui, walikutia moyo wakiwa wanaamini utoboi, huendi popote. Kwa hiyo wanakutia moyo tu. Kiruguru wanasema gandagandaganda lemonyo, wanakutia moyo tu, ila hawako na wewe. Hautaweza, ila wewe unaona huyu hauna mahali anaenda. Sasa kufunga na kufungua, umeanza kutoboa, maadui zako watakuwa kina nani? Nauliza watakuwa kina nani? Hao hao wanakuwepo kwenye jamii kuhakikisha kuwa wanaharibu ili kusiwepo tofauti. Kama hawaharibu wanaua, kama hawaui wanasambaratisha unachokifanya, wanahakikisha hufiki mbali. Kwa nini? Kwa sababu wanataka watu wote wawe sawa. Mshike mkono jirani yako, mwambie hata kama hatutaomba wote, hatuko sawa. Mshike mkono jirani yako, mwambie jirani, hata kama tumekaa kwenye kiti hiki jirani, hatuko sawa. Kila mtu ana hatima yake na ina ukubwa wake na ina heshima yake. Kwa hiyo jirani, uwe na moyo mkuu mtakapoinuliwa katika jina la Bwana. Awe na moyo mkuu jirani yako, na watahakikisha hufikiri na katika nyakati ambazo Mungu ameziandaa kwa ajili yako. Na kuna wengine kwa sababu wao wameshindwa, watalazimisha na wewe ushindwe. Unafikiri ni rahisi? Wewe unafikiri sisi tulioshindwa ni wajinga? Wewe ndio unajifanya unaleta matumaini yako, na wewe utashindwa tu. Kwani kuna shida gani? Ni afadhali nishindwe nikijaribu, ila wewe usinizuie mimi nisijaribu, kwa sababu wewe umeshindwa. Si kama umeelewa Kiswahili? Wanajiandaa ama wanaandaliwa kuhakikisha kuwa wanakukwamisha, wanakuchelewesha, wanaharibu juhudi zako au wanadhoofisha juhudi zako, nyakati ambazo Mungu anakusudi kwako, na pengine hawaoni lolote jema kutoka kwako. Piga kelele, wanadamu hao. Esra, nani ananidhoofisha? Nani ananichelewesha? Nani anataka kuniharibia? Leo kwa jina la Yesu hataweza, hatafanikiwa. Sema yoyote anayetaka kunidhoofisha kuanzia leo hataweza. Yoyote anayetaka kunifedhehesha kwa Na nyakati. Wao wanapata fursa ya kukujadili vibaya, lakini hawana uwezo wa kuamua nini kitokee kwenye maisha yako kama Mungu hataki. Tuko pamoja? Mungu wetu ndiye anayeshika majira na nyakati na mipango ya mtu. Sema maneno haya: Mungu wetu ndiye anayeshika majira na nyakati na mipango. Na ni Mungu pekee mwenye nyakati zote. Ni Mungu pekee mwenye nyakati zote. Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 6. Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 6, Biblia inasema maneno haya: nami niliaminilo ndilo hili, ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu. Umeona andiko hilo? Nami niliaminilo ndilo hili, ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu. Umesikia sentensi hii? Kazi njema iliyoanzishwa na Mungu moyoni mwako, ni Mungu ndiye atakayekamilisha, bila kujali upinzani wa nje, bila kujali nani anakupinga, nani anakuchelewesha, nani anataka kukukandamiza, hawataweza. Kilichoanzishwa na Mungu moyoni mwako kitakamilishwa na Mungu katika jina la Yesu. Na mwandishi anasema hilo jambo ndilo ninaloliamini. Ninaamini asubuhi ya leo hiyo kazi njema ambayo Mungu ameianzisha kwenye moyo wako, ni Mungu ndiye atakayeitimiza. Watake wasitake, Mungu atatimiza kazi hiyo. Waunge mkono wasiunge, Mungu atatimiza kazi hiyo. Waelewe wasielewe, Mungu atatimiza ndoto hiyo. Kama unapenda sema fire. Kama unaipenda sema fire. Kama unaamini sema fire. Sema kazi njema iliyoanza moyoni mwangu imeanza na Mungu, na Mungu ndiye atakayekamilisha. Watake wasitake, sema fire, sema fire. Napenda hayo maneno, niliaminilo ndilo hili. Nataka tuamini juu ya kitu ambacho Mungu ameanza na wewe. Nasikia? Tuamini juu ya kitu ambacho Mungu ameanzisha katika mioyo yetu. Ni Mungu ndiye atakayekifanya kifanikiwe, sio watu. Amen? Sio watu. Nani atakayefanya ifanikiwe hiyo? Na Mungu ndiye aliyeanza kazi njema.
Na wewe na yeye, na yeye Mungu ndiye atakaye ikamilisha. Nani atakamilisha kazi njema iliyoanza moyoni mwako? Na unasemaje? Sema tena, kazi njema maishani mwangu iliyoanzishwa na Mungu itakamilishwa na Mungu. Biblia inatufundisha lazima tuamini juu ya hilo. Mwambie jirani yako, unaamini? Hakuna mwanadamu anayeweza kudai au akijidai au akijisifu kuwa anashikilia hatima yako. Wote wanaosema ngoja tuone, hatoboi, ameisha, tumemaliza. Hakuna anayeweza kumaliza kile ambacho Mungu amekisimamisha. Umesikia sauti hiyo? Hakuna anayeweza kumaliza kile ambacho Mungu amekisimamisha. Mambo ya Mungu ukamilishwa na Mungu mwenyewe, na wanaoshindana na wewe wanajiweka katika nafasi ya kupata madhara.
Mungu hajawahi kuanzisha kitu chochote kikaishia njiani. Nasikia? Wewe hautaishia njiani. Wewe utafika Mungu anapotaka ufike. Nasema wewe utafikia baraka zako, hautaishia njiani. Waroge wawezavyo, wawange wawezavyo, ila wewe hautaishia njiani. Kwa nini? Kuna mkono wa Mungu kwenye hiyo kazi, kuna mkono wa Mungu kwenye hiyo afya, kuna mkono wa Mungu kwenye hiyo mazingira, kuna mkono wa Mungu kwenye hiyo nyumba, kuna mkono wa Mungu kwenye muonekano wako. Wawange wanavyowanga hawatoboi kwa jina la Yesu. Sema fire! Napenda maneno katika Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 38. Kuna mtu mmoja alijichanganya katika Matendo ya Mitume 5:38 hadi 39. Jamaa mmoja akaona ngoja tu nishauri, kwa sababu kuna watu hapa wamejichanganya. Maandiko yanasoma namna hii: basi sasa nawaambia, jiepusheni na watu hawa, waacheni, kwa kuwa shauri hii au kazi hii ikiwa imetoka kwa binadamu itavunjwa, lakini ikiwa imetoka kwa Mungu, sijui kama mnanipata, nasikia raha mimi mwenyewe, yaani natamani nijihubirie mimi mwenyewe asubuhi ya leo. Anasema shauri hii ama kazi hii ikiwa imetoka kwa binadamu itavunjika. Jamaa anatoa ushauri kwenye baraza, wamekutana wambea watupu, wanataka kuwazuia watu wa Mungu. Kuna mtu amepata neema ya kuangalia kwa jicho la mbali, anagundua, ndugu zangu, hawa watu tunaotaka kuwazuia, si mnasoma hayo maneno ama yako kwenye Biblia yangu? Mnasoma? Basi sasa nawaambia, jiepusheni na watu hao. Napenda na hiyo sentence. Natangaza mtu yeyote anayekuzoea wewe vibaya, naweka tangazo leo mapema, ajiepushe na wewe. Nasema ajiepushe na wewe. Mwenye sikio na asikie neno la Bwana, ajiepushe na wewe. Jamani, shauri, jiepusheni nao. Alafu anawaambia waacheni. Hebu sema jiepushe na mimi niache. Sema wewe pepo, jiepushe na mimi na uniache. Hebu sema wewe mwanga, jiepushe na mimi na uniache. Sema wewe magonjwa, jiepushe na mimi na uniache. Sema wewe maskini, jiepushe na mimi na uniache. Huo ushauri unatolewa eh? Tunawashauri, si ndio? Hapa anasemaje? Kwa kuwa shauri hili au kazi hii, nyinyi hapa mko na shauri ya Bwana, nyinyi hapa mko na kazi ya Bwana. Shauri hili au kazi hii ikiwa imetoka kwa binadamu itavunjwa, lakini imetoka kwa Mungu hamuwezi kuivunja, msije mkaonekana kuwa mnafanya nini? Mkahakikisha kukomoa, hakuna binadamu anaweza kukukomoa. Mkahakikisha utoboi, hakuna anayeweza kuzuia wewe usitoboe. Nasema hakuna atashindana na Mungu, hawezi kuvunja. Huu mtaa hakuna anayestawi. Ukiingia mtu uliokolewa, huo ndio mtaa wako wa kujidai. Maana watu wote mtaani wamefyata mikia yao, wewe pale ndio unajidai sasa. Wanasema umetoka wapi? Nasema nimetokea nilikotoka. Hapa watu hawaendelei, unasema hapa mimi ndo nitaendelea hapa. Umesikia?
Huu mtaa na watu hawajengi nyumba nzuri. Huu mtaa ndio najenga nyumba nzuri mimi. Kwa hiyo nyumba nzuri mtaani hapa itakuwa yangu. Wanasema ukijenga nyumba haulali, wanasema mtalala. Anayeshindana na wewe anashindana na nani? Unalijua hilo jambo? Eh? Anayeshindana na wewe anashindana na nani? Eh? Kuna mtu anaweza kushindana na Mungu? Eh? Jamaa anawashauri wale wambea kwenye baraza, ndugu zangu, jinsi nilivyoona hili shauri ama hii kazi kama ni ya wanadamu, angalia maneno hayo, mnaweza kuibomoa, lakini hii kama ya Mungu, jiepusheni nao, waache. Naweza kufikiri mnashindana na mtu, kumbe mnashindana na Mungu. Nani huyo ambaye hajipendi anashindana na Mungu? Eh? Unajua maandiko, mtu akicheza na wewe anacheza na mboni ya jicho la Mungu. Sio kama unajua hicho kitu? Yaani mtu akijifanya yeye mwanga sugu, mwanga anawanga katika jicho la Mungu. Kwa hiyo kwa Kiswahili kizuri anaonwa. Mwanga anaonwa. Na kwa sababu anaonwa, mwanga hatoboi. Waulize wanga wa Misri, wale walikuwa na wanga, wanatamba wanawanga hadharani. Nini kiliwapata? Eh? Unakumbuka nini kiliwapata wale wachawi walioitwa na Farao? Walipigwa na jitu. Linatumbuka, linavimba, linatumbuka. Wakaenda kumwambia Farao, Farao, hiki ni chanda cha Mungu pekee. Yaani wakamwambia Farao, kama hutaki matatizo pia na sisi kabla tujaanza kukuloga tusikilize. Yaani hapa kuna mkono wa Bwana. Umesikia? Wale wanaokuwazia mabaya, hii sentensi na waisema leo, wataisema kwenye vichwa vyao, wawe wanapenda ama hawapendi. Watakuwa wanasema yule ni mkono wa Mungu, yule ni neema ya Bwana, yule ni Mungu amemsimamia. Kama bila Mungu tungeshamaliza, ila yule Bwana anamhifadhi. Piga kelele sana, anahifadhiwa na Bwana. Kuna vita kubwa sana kwenye maeneo ya biashara. Ambapo ukianzisha kitu kinapigwa vita. Hata mimi nakwambia wewe, kama Mungu ameweka kitu uanzishe, kaanzishe. Nasema kaanzishe. Nasema kaanzishe. Kama wao watauza na wewe utauza. Ila wewe ukianza yako vita, mara sijui njiwa amekuja, njiwa amekuja mfia mlangoni, mara sijui popo, mara sijui bundi. Na kuagiza wewe, kama Mungu amekuita kwenye supermarket, nenda anzisha. Nasema nenda anzisha. Hatuwaogopi watu wa giza, tutawadhibiti pale pale. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Na kwa taarifa yako, watu wa giza tunao, na wengine hata hatuwajui, ila tuko nao karibu sana, ndio mashoga zetu, ila usiku ndio wanga sugu, watu wa giza. Hao mnajua mjui eh? Ukija kujua huyo rafiki yako ndio anakuchezea, unajisikiaje? Ulipogundua ndugu yako ndio anakuchawia, ulijisikiaje? Miaka yote hii nampata na nguo zangu zikinibana, eh? Tena napeleka kwa upendo, alafu usiku kabla hajazivaa linampelekea malkia, na unashangaa mipango yako yote inaporomoka. Maana ya neno Nyakati zangu katika mikono ya Mungu. Kifungu hiki cha Zaburi ni mojawapo ya kifungu cha muhimu sana katika Zaburi hii. Daudi alikuwa akifanya maombi yanayoonyesha ya kuwa anamwamini Mungu na kuwa anamtegemea. Kifungu hiki cha maandiko ni mojawapo ya kifungu cha muhimu sana katika Zaburi hii. Daudi alikuwa akifanya maombi yanayoonyesha ya kuwa anamwamini Mungu na kuwa anamtegemea kwa ulinzi wake na mafanikio ya maisha yake. Daudi alikuwa akifanya maombi yanayoonyesha ya kuwa anamwamini Mungu na kuwa anamtegemea kwa ulinzi wake na mafanikio ya maisha yake dhidi ya watu wote wale wanaomtakia mabaya, dhidi ya watu wote wale wanaomtakia mabaya. Daudi sio tu kwamba watu walikuwepo wanaomtakia mabaya, lakini adui zake Daudi walikuwa wamechukua hatua mbalimbali kuhakikisha Daudi hafanikiwi, hatoboi, hatoki na wanammaliza kabla ya wakati wake. Daudi sio tu kuwa alikuwa anatakiwa mabaya na adui zake, lakini adui zake walikuwa wameshachukua hatua mbalimbali kuhakikisha kuwa Daudi hafanikiwi, hatoboi, hatoki na anamalizwa kwa namna yoyote ile kabla ya kufikia mafanikio yake. Walikuwa wanafikiri kwamba wamemuweza, lakini Daudi anamwambia Mungu kwamba yeye anamwamini Mungu na kwamba alikuwa anafahamu wazi kwamba nyakati zake Daudi ziko katika mikono ya Mungu. Kwenye hiyo Zaburi ndicho anachomwambia Mungu, mimi Bwana nakuamini wewe na nyakati zangu ziko mikononi mwako. Kwa hiyo alipokuwa anakutana na vita, Kwa nini? Kwa sababu yeye alifahamu kuwa alizaliwa kwa kusudi la Mungu, na kwa hiyo yuko duniani kutimiza mpango wa Mungu. Nataka nikwambie, haujazaliwa kwa bahati mbaya. Uko hapa kutimiza nini? Mpango wa Mungu na kusudi la nani? Mwambie jirani yako, mimi sio bahati mbaya, nina kusudi la Mungu na mpango wa Mungu wa kutimiza. Na mwamini Mungu, na mwamini Mungu kwa ulinzi, na mtegemea Mungu kwa mafanikio yangu yote, katika jina la Yesu. Neno nyakati zangu katika mikono ya Mungu, ama kwa Kiingereza my times in the hand of Lord. Kwa Kiebrania neno hilo linaandikwa kama unaandika E, ile E kwa maana ya E, alafu T, alafu H. Kwa hiyo linasomeka sasa kimatamshi linavyosomeka hilo neno, nataka uandike pia A Y T H. Sema A. Tena unaongea Kiebrania leo tena A. Maana yake nini? Kwenye Kiswahili, nyakati zangu katika mikono ya Bwana, my times in the hand of the Lord. Twende kazi. A ambalo maana yake ni majira na makusudi. Majira na makusudi. Umeona inaweza tofauti na nyakati zangu katika mikono ya nani? Ya Mungu. Majira na nini? Na makusudi. Kwa hiyo Mungu mikononi mwake anayo majira kwa wakati wako na makusudi ya majira hayo yako. Unanipata sijui? Kwa hiyo Biblia inatufundisha majira yaliyoko mikononi mwa Mungu yana makusudi yake kwa kila mtu. Mungu ana majira yako yaliyoambatana na makusudi yako. Tuko pamoja? Ndio maana majira yako yakifika, hebu sema kila mtu ana majira yake na makusudi yake. Majira yako yakifika, yamefika. Yamefika na makusudi yako. Nasema majira yako yakifika, yamefika na makusudi yako. Jamani, amina. Kwa hiyo yapo majira yaliyoambatana na makusudi. Tuko pamoja mpaka hapo? Katika Biblia ya Kiingereza ya King James Version KJV, neno hilo Linatajwa mara 257. Na kwa sababu waandishi wa Kiingereza wanapoza mapambano, mara 16 neno hilo lilikuwa linamaanisha muda ambao ni majira. Alafu wanahangaika hawa Waingereza, mara 7 inamaanisha majira, nyakati. Wanahangaika, lakini mpaka hapo umenipata. Bwana Yesu asifiwe. Mara 250 na ngapi? 57. Inamaanisha nini? Muda. Mara 16 inamaanisha majira. Neno hilo mara 7 inamaanisha kusudi, na mara 10 inamaanisha kazi maalum. Mungu anapotupa muda wa kuishi, ndani yake anatoa majira, muda, kazi na majukumu ambayo kila mwanadamu anatakiwa ayatimize awapo hapa wapi duniani. Unalo jukumu. Nasema unalo jukumu. Nasema unalo jukumu ambalo lazima ulitimize hapa duniani. Sasa hilo jukumu saa nyingine huwa linatumika kama hatima. Hatima yako uifikie. Hatima yako ni nini? Habakuki sura ya 2 mstari wa 3. Isaya 46 mstari wa 9 hadi wa 10. Nataka niende kipengele cha pili, hapo sitasoma maandiko nakupa tu. Habakuki sura ya 2 mstari wa 3. Isaya 46 mstari wa 10, unaweza kuanzia wa 9 hadi wa 10. Ningependa kukupa maandiko zaidi wa Efeso 2 mstari wa 10. Hesabu 23 mstari wa 19. Hiyo hesabu inasema Mungu si mtu wala si mwanadamu ili ajute. Hiyo ni Hesabu 23:19. Iwapo amesema hatalitenda, iwapo amenena hatalisikiliza, yaani hatalikamilisha. Tuko pamoja mpaka hapo? Nakimbia niende kwenye kipengele cha pili, mifano ya uweza wa Mungu katika nyakati za watu mbalimbali. Mifano ya uweza wa Mungu katika nyakati za watu mbalimbali. Maandiko matakatifu yana mifano mingi sana ambayo muda hauwezi kututosha kuipitia yote, lakini mifano michache nitakayoitumia hapa Itatosha kabisa kuonyesha kuwa adui zako hawakuwezi na hawana mamlaka ya kuharibu chochote kile ambacho Mungu ameweka kwa ajili yako. Tuko pamoja mpaka hapo? Nataka nitoe mifano michache ya watu. Nitakuwa nakupa sentensi ya mifano hiyo ili hata utakaposoma maandiko wewe unajua ni maandiko ya hiyo mifano. Mfano wa kwanza, Herode dhidi ya mwana wa Mungu Yesu Kristo. Mathayo sura ya 2 mstari wa kwanza hadi mstari wa 3 na mstari wa 8 hadi mstari wa 14. Hapo mnasoma Herode anafanya mikakati yake akishirikiana na watu wake kuhakikisha anamshughulikia Yesu Kristo akiwa bado mdogo, sio? Mnasoma msomi? Mnasoma. Aliweza? Aliweza? Hakuweza. Alipofikia kuua watoto wa umri mdogo, Yesu Kristo alikuwa alishaondoka, alishaenda Misri. Alipokufa Herode, Yesu Kristo ndo akarudi mjini. Anauliza, anawaambia watu mtaani, poleni na msiba. Wanamwambia aliyefariki alikuwa anakutafuta, anasema najua, lakini hauwezi kunipata kwa sababu mimi nina majira na kusudi. Jamani, haleluya! Na unajua majira ya Yesu Kristo na kusudi la Yesu Kristo ilikuwa kuwakomboa wanadamu wote. Hawatakuua kabla ya majira yako na makusudi yako. Wafanye wanachofanya, hawataweza. Kila hatua iliyochukuliwa na Herode haikuweza kumpata Yesu. Akamwambia mamajusi, nendeni mkapeleleze, mniambie mtoto amezaliwa wapi, ili na mimi niende nikamsujudie. Mamajusi walipofika, walipoanza kuondoka, Mungu akawaambia, msirudi tena njia ile, nendeni zenu kabisheni mtaeni. Akasubiri mpaka mwaka ukakata, akasubiri mwaka wa pili ukakata. Kuna watu watasubiri kuona anguko lako, hawatalipata. Nasema hawatalipata. Nasema hawatalipata. Yaani kuna watu watasubiri kuona jinsi unavyodhalilishwa, hawataona. Nasema hawataona. Muulize Herode, alisubiri kuona Yesu atakapokufa, aliona au hana? Huo ni mfano wa kwanza. Mfano wa pili, Daniel au mawaziri dhidi ya Daniel, au Daniel na mawaziri wa Babeli. Maandiko yanasema Daniel sura ya 6 ule mstari wa kwanza hadi mstari wa 5, pale mfalme aliamua kuchagua watu wale wawe maliwali watakaosimamia mahesabu ili mfalme asipate hasara. Alimchagua Daniel. Unajua hiyo? Lakini baadaye mfalme alipomwona Daniel anastawi kuliko mawaziri wote, akawa Wa Mungu. Wakafanya hila ili asichaguliwe kuwa waziri mkuu. Waliweza? Nawaambia waliweza? Hawakuweza. Ukisoma maandiko utafurahi jinsi ambavyo walivyoungana na kufanya hila. Mimi nataka niwaambieni, watu wanaweza kuwa na muda wa kufanya hila dhidi yako, lakini hawatapata nafasi ya kutimiza hiyo hila yao kwenye maisha yako. Watakuwa na muda wa kukusema vibaya, lakini hawatapata nafasi hayo mabaya yao kuyatimiza kwenye maisha yako. Hamna nafasi kama hiyo kwa jina la Yesu. Hawatapata nafasi kama hiyo kwa jina la Yesu. Unajua, Biblia inasema hawakuweza kushindana na Daniel kwa sababu ndani yake kulikuwa na roho iliyo bora. Wakaamua kupambana naye kwenye ibada. Akasema kuhusu ibada, hapo tutakutana. Mwanaume akaendelea na maombi kama kawaida. Ilikuwa ni mara moja, mara mbili, mara tatu kama kawaida yake. Wakasema hatutaki hiyo, tunataka ibada maalum ya kiongozi. Daniel akasema mimi nilikuwa na ibada kabla ya kiongozi hajawa Mungu wenu, na mimi siwezi kufanya ibada kwa kiongozi wenu. Mimi ibada zangu zinaendelea. Umenipata? Biblia inasema akapiga maombi yake na akafungua madirisha. Mwanzo alikuwa hafungui, alipogundua tunatafutana akawa anayafungua. Alafu anapiga dua kwa nguvu zake zote kuliko mwanzo. Wakaenda kumwambia mfalme, huyu kijana hakuheshimu, huyu hakuheshimu kabisa, wala hakujali wewe. Inapofika saa ya Mungu na binadamu, binadamu hana maana yoyote. Jamani, haleluya! Inapofika saa ya ibada na binadamu, ibada ina thamani kuliko binadamu yoyote. Na ndio maana hata akifa binadamu inafanywa nini? Ibada. Akiolewa binadamu inafanywa nini? Ibada. Usiache ibada. Nakwambia usiache ibada. Mapito yasikufanye uache ibada. Mfano wa tatu, Farao dhidi ya wana wa Israeli. Farao dhidi ya wana wa Israeli. Kutoka sura ya 14 mstari wa 5 hadi wa 8 na 22 mstari hadi 28. Nataka nisome hapo kidogo. Nataka nisomee kwanza andiko ambalo sikumbuka. Mithali 20:24. Mwenendo wa mtu watoka kwa Bwana, basi awezaje mtu kuelewa na njia yake? Hiyo ni Mithali 20:24. Mimi nataka kusoma Kutoka 14:22 hadi 28. Wana wa Israeli wakaenda ndani katika bahari, katika nchi kavu, nayo maji yalikuwa ukuta kwa mkono wa kuume na mkono wa kushoto. Na wale wa Misri waliowafuata wakaingia ndani ya bahari, farasi zao, farasi zote za Farao na magari yake na wapanda farasi wake. Ikawa katika zamu ya alfajiri, Bwana akalichukulia jeshi la Wamisri katika ile nguzo ya moto na ya wingu, akalifadhaisha jeshi la Wamisri, akayaondoa magurudumu ya magari yao, hata akaenda kwa uzito. Na Wamisri wakasema, Juu ya Wamisri, juu ya magari yao na juu ya farasi zao. Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari, na kulipopambazuka bahari ikarudi kwa nguvu zake. Wamisri wakakimbia mbele yake, na Bwana akawakukutia mbali hao Wamisri kati ya bahari. Yale maji yakarudi yakafunikiza magari na wapanda farasi, hata jeshi lote la Farao lililoingia katika bahari nyuma yao, hakusalia hata mtu mmoja. Wengi wanakuchukia na kukuwazia mabaya, nataka nikuhakikishie hatasalia hata mtu mmoja. Wanaokuchawia, wanaokuchezea michezo ya kishirikina, nataka nikuhakikishie Mungu atakapochungulia hivi akapiga fujio, hakuna farasi wala mpanda farasi. Nasema hakuna farasi wala mpanda farasi, wote watatupwa baharini katika jina la Yesu. Nasema wote watatupwa baharini katika jina la Yesu. Wako wanaokufuata nyuma nyuma bila kujua, Mungu atachungulia katika nguzo ya moto na wingu, ataona wale wanaokufuata nyuma nyuma wanatakiwa kuondolewa. Jamani, haleluya! Wanatakiwa kuondolewa, sio tu spidi yao itapunguzwa, wanatakiwa waondolewe. Sema waondolewe. Sema tena waondolewe. Wale wanaonifuata nyuma, majeshi ya Farao yanayonifuata nyuma nyuma ili kunizuia na kunirudisha kwenye mateso, wanatakiwa wapotezwe katika jina la Yesu. Farasi na mpanda farasi watupwe baharini. Hawatazuia nyakati zako katika mkono wa Bwana. Hawatazuia nyakati zako na kusudi lako. Simama katika uwepo wa Bwana. Tutaendelea wakati mwingine kwa neema ya Bwana.